Nilifukuzwa, naweza nikasema hivyo. Kufukuzwa tu. Yaani mtu yuko na jambo lake, tumekwazana kidogo, na sio kitu cha kuweza kufukuzana, ilikuwa ni kitu cha kuweza kukaa kuongea, lakini tayari mtu anaweza labda akawa tayari ana vitu vyake anataka kufanya. Issue ilikuwa kiukweli kabisa, issue imeanzia kwenye jambo la kulipa bili za maji, kwa maana kwamba mwenye nyumba wangu alikuwa anatumia maji na mimi natumia maji, lakini sasa bili ikija inakuja bili kubwa. Kwa hiyo mimi nakuwa siwezi kulipa ile pesa ambayo ipo kutokana na biashara ninayofanya. Kwa hiyo kuongea vile ikaonekana mimi ni mkorofi, na mara nyingi sisi tuliobarikiwa kupata majina, unapoongea jambo ni rahisi sana mtu kulichukulia positive. Ukimwambia mtu labda mimi leo sina pesa, haamini wewe kwamba hauna pesa. Yaani unaanzaje kuwa hauna pesa? Lakini nikwambie, sijui kwa wengine, lakini for me naishi maisha ya uhalisia. Nikiwa sina unaniona kabisa, hata familia yangu najua leo dada hana. Na kuna kipindi mimi naweza nikaamka asubuhi sina hata 5,000 ya bosi, afu naanza kujiuliza hivi kweli namiliki iPhone alafu bando sina. Serious kabisa, ishawahi kunitokea hiyo. Kwa hiyo ilivyotokea vile basi nikafukuzwa. Kwa kifupi, kulipata eneo kwa haraka haraka ilikuwa ni ngumu, na tayari nilikuwa nimeshatengeneza watu wanataka wapate riziki, lakini pia waje wafanye kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, ilinichukua mpaka kupata ile eneo ilinichukua kama miezi 3. Yeah. Kwa mpaka kuja kupata eneo, lakini si kupata tu. Ukisha kulipata eneo na nilipata eneo, bahati nzuri nilipata eneo ambalo liko wazi. Yaani hapo unapopaona pale mbele kulikuwa na shimo la takataka. Tumebadilisha sasa hivi tumetengeneza mazingira, imekuja mazingira mengine. Kuna eneo hapa alikuwa anakuja mbuzi tu kula majani inamaanisha. Lakini tumetoa tumeweka paving na watu wanakaa wanaendelea. Kwa hiyo ni vitu vingi, yani vitu vingi. Hii yenyewe mpaka kumaliza, na hapa ni kwamba sijamaliza. Lakini mpaka kufikia hapa mimi mwenyewe jana usiku nilitamani kulia kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kitu kizuri, at the same time una vitu vingi kichwani, familia, kazi ngumu, pesa hakuna, yani mambo mengi. Kwa hiyo unajikuta nataka kutengeneza kitu kizuri, lakini kuna vitu vinakwamisha. Lakini mpaka hapa nilipo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ulifukuzwa, uliacha kodi ya shilingi miezi mingapi?
Pale ambapo nilipokuwa sikuacha kodi. Nilichofanya nilimwambia siwezi kuacha kodi yangu, nitafanya mpaka nitakapomaliza. Na nadhani niliacha mwezi mmoja kama sikosei. Lakini pia na mimi ni mtu ambaye sipendi kukwazana na mtu. Mimi nakupa tu story kidogo, kwenye nyumba yangu nakojenga mtu aliingia kama miguu miwili, mamangu akanambia ardhi haigombaniwi, mwachie, na nikamwachia. Kwa kitu cha mtu, ndio maana Swahili anasema cha mtu mavi. Mimi niliacha, nikasema okay basi, nikaondoka.
Yaani siku hizi unahisi umepoteza wateja wangapi? Kuanzia hiyo miezi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Mimi naitwa Isha Ramadhan, Isha Mashauzi, Queen of the Best Melody and no one has come to compare with me, Jike la Simba all the way from Musoma, lakini niko Dar es Salaam. Mkurugenzi wa Mashauzi Tamtam Food Point inayopatikana Kinondoni Studio, mtaa unaitwa Shentemba. Nia na madhumuni ya kuwaita hapa ni kuwaelezea kwanza watu ambao, maanake simu zilikuwa nyingi sana. Nia na madhumuni ni kuwaelezea kwamba nafanya pre-launch, ila baada hapa nitafanya sasa uzinduzi rasmi, lakini kwanza nataka niwaelezee tu ya kwamba Mashauzi Tamtam Food Point imerudi tena baada ya kufungwa kwa muda mrefu, takriban hata miezi 5 mpaka 6. Kuna vitu kadhaa vilitokea, lakini kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, kwenye maisha kuna kukosa na kupata, kwenye maisha kuna kukwazana. Inafikia kuna kipindi mtu unaweza ukafukuzwa sehemu, lakini kwenye riski siku zote hakukosi fitina. Kwa hiyo pale nilipokuwa mwanzo ilinibidi nipafunge kwa muda mrefu, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu amesimama na mimi, tumepata eneo jingine. Eneo hili hapa ni kubwa sana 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 sana, nina uwezo wa kuingiza takriban watu kuanzia 200 mpaka 300. Kwa hiyo ni wewe tu kuja na familia yako kuja kula. Chakula chetu ni kizuri sana, huduma ni ile ile, chakula kitamu, vyakula vile vile, japokuwa sasa hivi tumeongeza kidogo menu. Tuna mpaka menu zile za watu maki na marafiki mpaka wazungu, wateja wanakuja hapa wa nchi tofauti tofauti, wanataka kula vyakula vya testi ya kwao. Sasa sisi tunawatengenezea kwa testi ya kwao, lakini tunaingiza na vionjo vya kwetu, ili akienda kwao Basi asiache kuizungumzia Tanzania na haswa kwenye pishi kutokea Mashauzi Tamtam Food Point. Hivyo basi naomba niwakaribishe tena, karibuni sana sana sana, muje muenjoy, mule chakula kitamu. Na kikubwa cha kujivunia ni kwamba na wateja ambao wamekuwa na mapenzi na mahaba na mimi. Kuna waliokasirika baada ya kutokuwepo hewani, lakini kuna wale ambao walikuwa wanalia na mimi kila siku. Kwa hiyo kwa wote nasema asanteni sana. Na sasa tumeanza rasmi Mashauzi Tamtam Food Point. Tunapokea oda kuanzia asubuhi mpaka muda unaotaka wewe. Mimi hata ukinikurupusha, kwa sababu niliamua mwenyewe kuja kuingia kupika, basi hata ukisema saa 8 ya usiku nataka chakula, nitakuwa tayari kabisa kukuhudumia.
Aisha, labda pengine weka vitu sawa. Mwanzo hapo umezungumza kwamba ulisimama takriban miezi 6 kulingana na changamoto fulani fulani ambazo zilitokea. Kwenye hizo changamoto kila mtu alikuwa ana kitu chake mtaani huko, vitu vilikuwa vingi, wengine ameshindwa kulipa kodi, wengine imekuwa hivi, wengine imekuwa hivi. So leo tumepata nafasi hii, unaweza uka clear the air kwamba changamoto ilikuwa ni nini hasa kwa faida ya wateja wako?
Kwa faida ya wateja wangu, changamoto mpaka nikahama sehemu ambayo nilikuwepo, nilifukuzwa, naweza nikasema hivyo, kufukuzwa tu. Yaani mtu yuko na jango lake, tumekwazana kidogo, na sio kitu cha kuweza kufukuzana, ilikuwa ni kitu cha kuweza kukaa kuongea, lakini tayari mtu anaweza labda akawa tayari ana vitu vyake anataka kufanya. Issue ilikuwa kiukweli kabisa, issue imeanzia kwenye jambo la kulipa bili za maji, kwa maana kwamba mwenye nyumba wangu alikuwa anatumia maji na mimi natumia maji, lakini sasa bili ikija inakuja bili kubwa. Kwa hiyo mimi nakuwa siwezi kulipa ile pesa ambayo ipo kutokana na biashara ninayofanya. Kwa hiyo kuongea vile ikaonekana mimi ni mkorofi, na mara nyingi sisi tuliobarikiwa kupata majina, unapoongea jambo ni rahisi sana mtu kulichukulia positive. Ukimwambia mtu labda mimi leo sina pesa, haamini wewe kwamba hauna pesa. Yaani unaanzaje kuwa hauna pesa? Lakini nikwambie, sijui kwa wengine, lakini for me naishi maisha ya uhalisia. Nikiwa sina unaniona kabisa, hata familia yangu inajua leo dada hana. Na kuna kipindi mimi naweza nikaamka asubuhi sina hata 5,000 ya bosi, afu naanza kujiuliza hivi kweli namiliki iPhone alafu bando sina. Serious kabisa, ishawahi kunitokea hiyo. Kwa hiyo ilivyotokea vile basi nikafukuzwa. Kwa kifupi, kulipata eneo kwa haraka haraka ilikuwa ni ngumu, na tayari nilikuwa nimeshatengeneza watu wanataka wapate riziki, lakini pia waje wafanye kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, ilinichukua mpaka kupata ile eneo ilinichukua kama miezi 3. Yeah. Kwa mpaka kuja kupata eneo, lakini si kupata tu. Ukisha kulipata eneo na nilipata eneo, bahati nzuri nilipata eneo ambalo liko wazi. Yaani hapo unapopaona pale mbele kulikuwa na shimo la takataka. Tumebadilisha sasa hivi tumetengeneza mazingira, imekuja mazingira mengine. Kuna eneo hapa alikuwa anakuja mbuzi tu kula majani inamaanisha. Lakini tumetoa, tumeweka paving na watu wanakaa wanaendelea. Kwa hiyo ni vitu vingi, yani vitu vingi. Hii yenyewe mpaka kumaliza, na hapa ni kwamba sijamaliza. Lakini mpaka kufikia hapa mimi mwenyewe jana usiku nilitamani kulia kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kitu kizuri, at the same time una vitu vingi kichwani, familia, kazi ngumu, pesa hakuna, yani mambo mengi. Kwa hiyo unajikuta nataka kutengeneza kitu kizuri, lakini kuna vitu vinakwamisha. Lakini mpaka hapa nilipo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ulifukuzwa, uliacha kodi ya shilingi ngapi? Miezi mingapi?
Pale ambapo nilipokuwa sikuacha kodi. Nilichofanya nilimwambia siwezi kuacha kodi yangu, nitafanya mpaka nitakapomaliza. Na nadhani niliacha mwezi mmoja kama sikosei. Lakini pia na mimi ni mtu ambaye sipendi kukwazana na mtu. Mimi nakupa tu story kidogo, kwenye nyumba yangu nakojenga mtu aliingia kama miguu miwili, mamangu akanambia ardhi haigombaniwi, mwachie, na nikamwachia. Kwa kitu cha mtu, ndio maana Swahili anasema cha mtu mavi. Mimi niliacha, nikasema okay basi, kaondoka.
Yaani siku hizi unahisi umepoteza wateja wangapi? Kuanzia hiyo miezi 5 ambayo ulikuwa na fight place ya wewe kufanya biashara.
Kwanza kuna nyimbo yangu moja aliimba mdogo wangu inaitwa ukimpiga chura teke unamuongezea mwendo. Inawezekana kabisa niliwakwaza mashabiki zangu wa kuto kupata chakula kwa wakati ule ambao wanataka, lakini kati ya wateja ambao nitakuja kuwapata sasa hivi watafurahia zaidi, kwa sababu lile eneo kama ulishawahi kuja, ni eneo lilikuwa dogo, Nikiingiza watu wa 30 tu pale ni nyomi, yani nimejaza full nyumba. Lakini hapa sasa hivi naweza nikaingiza watu 100 na bado mkaona kwamba Isha hajapata watu kutokana na kwamba eneo ni kubwa. Yeah.
Sawa. Okay. Sorry. Umesimama umerudi. Ulipokuwa pale na sasa hivi, sema eneo lile la zamani na sasa. Sasa uko wapi?
Eneo la sasa hivi lipo pale pale ambapo eneo la zamani lilikuwa. Mungu ni wa ajabu sana. Ile eneo nilitaka zaidi ya miaka 3 iliyopita, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi, namshukuru. Ukiwa unatoka kwenye eneo ile ambalo lilikuwa zamani, ukitizama hivi ulikuwa unaona container. Sasa hilo container lililokuwa pale ndio sasa hivi imekuwa Mashauzi Tamtam Food Point. Kwa hiyo ni pale pale, mtaa ule ule. Ukirequest unaandika vile vile Mashauzi Tamtam Food Point, lakini lazima umalizie Mashauzi Tamtam Food Point. Ni pale pale, yani ofisi ile ya zamani ipo kushoto, eh? Ramani ni ile ile kwa sababu ni eneo nilipokuwa zamani ni upande wa pili. Sasa hivi nipo upande huu. Yeah.
Okay. Swali lingine.
Na ningependa kufahamu kwa sababu Isha, kila kitu kinatumia pesa. Sababu mwanzo pia uliwekeza ukatengeneza. Na sasa hivi na umewekeza sehemu kubwa sana kama tunavyoiona. Labda unaweza ukataja gharama angalau inaweza isiwe yenyewe lakini inayokaribia kidogo.
Eneo la mwanzo niliwekeza kama milioni 45 kila kitu. Lakini eneo la sasa hivi mpaka hapa tunavyoongea imesha kwenda milioni 100,350,000. Na hiyo ni kwamba si kitu ambacho ninakiongea tu. Nilitaka, maana wanasemaga mali bila daftari huisha bila habari ama hupotea bila habari. Kwa mimi nilitaka kuona from the scratch ninatumia gharama gani. Kwa hiyo nilikuwa naandika bati, naandika bati. Nondo, naandika nondo. Sijui fundi kaja anataka kupaka rangi 30,000, naandika 30,000. Nilienda pale nikanywa maji, naandika 10,000. Kwa hiyo nina daftari ambalo nimeliandika lenye gharama zote. Na juzi usiku nilipiga hesabu ilifika milioni 100,300,000 kitu kama hicho. Yeah.
Hii place ilikuwa empty.
Nakwambia hapa alikuwa mbuzi wanakuja kula majani. Lakini pale kulikuwa kuna takataka.
Eneo unalimiliki, umelikodisha?
Nimekodi, uwezo wa kumiliki mjini ndugu yangu. Labda angefanya baba enzi hizo. Wakati wenzako wanamiliki, babangu alikuwa anacheza muziki naona.
Sawa.
Hapa nimekodisha, lakini naamini kabisa eneo nilopata sasa hivi siwezi kusumbuliwa. Yani maeneo wanaita open space. Kwa hiyo kusumbuliwa labda hapa ije sasa wanataka kufanya wanataka kupisha, labda wanataka kujenga hospitali, wanataka labda sijui kujenga sijui zahanati na hospitali, nadhani kitu kimoja, I mean sijui wanataka yani chochote au mradi wa kiserikali ndio labda wanaweza kanitoa, lakini naamini pia kupitia serikali iliyopo haiwezi kusema tu itanitoa hivi hivi. Naamini watanitafutia sehemu, bwana, tumekutoa hapa, nenda hapa. Tofauti na mtu mwenye nyumba kwake yeye anayemiliki yeye kama yeye. Yeye akiamua kesho toka asubuhi natoka, ndugu yangu. Usipotoka na kuleta polisi, unaona kusema? Hiyo.
Huduma zikoje? Zile zile zimeongezeka, zimepungua?
Huduma ziko zile zile. Yaani mimi hapa napiga kila kitu. Nikikwambia kwenye jengo hakuna ambacho sijafanya, wewe sijui kama utanielewa. Hapa ndani nimeshafanya kila kitu, nishakuwa fundi kapenta hapa. Nishakuwa fundi sijui mbeba zege, sijui nishakuwa fundi nini kwa upande wa kujenga. Lakini kwa upande wa chakula huduma zetu bado ni zile zile, na naweza kusema sasa hivi tumeongeza menu kwa sababu tuna eneo kubwa na jiko kubwa. Kule nilikuwa nina kipisi cha jiko, lakini huku nina bonge la jiko na jiko ambalo bado halijaisha kwa sababu kuna vitu natakiwa kuviweka sawa na kila kitu. Kwa hiyo hapa tayari itakuwa ni maskani au makao makuu ya ofisi zangu zote tatu. Ofisi yangu ya kwanza ni mziki, ndio ambao umenifanya kutoka nijua, na hata wanaonisupport na support kwa ajili ya mziki. Na yani makao makuu itakuwa ni hapa, kwa maana kwamba bendi yangu watafanya mazoezi hapa. Na hapa pia tutakuwa tunaleta band kupiga. Naomba tu uwe unakuja na familia, uje wafurahi. Nyimbo zetu zinamfanya mtoto afurahi kuwa na baba na mama mkwe, hazina shida. Lakini pia ofisi ya pili ni ya chakula. Watu wakija hapa tutakuwa tunahudumia kwenye sherehe yoyote, ukiwa na jambo lolote, tuna uwezo wa kuhudumia watu kuanzia 50 mpaka 2,000. Kwa ni wewe tu Ukitaka chakula unakuja unatupa oda, lakini kwa nitakuwa nina ofisi hapa. Kwa mtu akija akitaka kuniona mimi ataniona, akitaka kuona manager wa kila kitu. Lakini ofisi ya tatu, mimi mwenyewe ni MC, na kabla sijaanza kuwa mwimbaji nilianza kuwa MC. Kwa hiyo pia ofisi yangu kuhusiana na mambo ya MC, watu wangu, wari wangu, nitakuwa pia ninamalizana nao hapa kwa sababu nina ofisi kubwa sana pale nyuma. Lakini ofisi ya Mbezi ile yenyewe itabaki kuwa yenyewe hivyo.
Kabisa. Mashabiki zako,
Mashabiki zangu, kwanza tu nataka niwaambie kitu. Haikuwa rahisi mimi kufika hapa. Kuna vitu vingi vinatukwaza na changamoto kibao, lakini tunawategemea sana mashabiki na watu ambao wanatufuatilia, ikiwa kwenye mziki, ikiwa kwenye chakula ama kazi yangu nyingine zote ambazo nafanya. Endelee kunipa support. Bila wao mimi sio kitu. Siwezi kufanya chochote katika hizi kazi zangu zote zinahusiana na jamii. Kwa hiyo naomba waendelee kunisupport. Tupo Kinondoni Mkwaju, Kinondoni Studio, mtaa unaitwa Shentemba, 0627292298 haswa ndo namba ya kupiga simu. Tunawakaribisha hapa muda wote. Haikuwa rahisi kutengeneza hii kitu na nitasikitika sana nisipoona wanaendelea kunisupport. Juzi kuna mtu amenitumia message ananiambia, au Isha umekula mtaji. Hakuna chakula mtaji, ni mambo yanatuzonga, mambo ni mengi, zeshen kibao kichwani. Lakini naamini kupitia hili sasa hivi tuko sawa. Karibuni mtoe oda muda wote, nawakaribisha na ninawapenda sana.
Swala la kizushi anaruhusiwa?
Kama kuolewa?
Hapana. Competition ya wapika vyakula watu maarufu pia imekuwa kubwa. Yaani mastaa wengi au ma celebrities wengi, labda msanii wa maigizo, wa muziki, wengi wanakimbiliaga kwenye kufungua kitu kama hicho ambacho wewe umefungua.
chakula,
Labda Isha kama Isha, yeye kutakuwa na kitu gani ambacho ni special tena kwa watu wengine? Unajua nao pia wana hela kama wewe, lakini kwa
Mimi sina hela.
Kwako itakuwa ni special, kutakuwa
Simu zisije zikaanza kuingia nyingi kutoka Musoma bure.
Kwa kifupi, competition unaionaje kwa wanamuziki, waigizaji wamekuwa wanaingia kwenye chakula?
Mimi kwangu kwanza niseme kitu kimoja. Mimi biashara ya chakula nimeianza before sijaanza kuwa mwanamuziki. Kwa sijafanya biashara ya muziki kwa amini ya chakula kwa sababu nimemwangalia mtu kafanya. Unalijua jengo la NSSF? Lile jengo wakati linajengwa from the scratch, mamangu mzazi alikuwa anauza ubwabwa pale. Natoka shuleni na ni lazima, mamangu ni mkaksi sana. Allahumma fil rahma maskana fi janna. Unatoka shuleni ni lazima upite pale. Na kabla ya shuleni mamangu alikuwa anakuja kuuza ubuyu kwanza shuleni kwangu. Kwa natoka pale tunabeba deli la ubuyu, dada ameshamaliza kupika wali, tunabeba tunaenda nao NSSF, tunauza ugali na ubwabwa, tukimaliza tunarudi nyumbani. Lakini baada ya maisha kwenda kwenda nikataka kuingia kwenye unesi. Unesi nikasinzia, nikafukuzwa kazi. Nimeweza kufukuzwa kazi, hasira zikanijia, nikasema bora niolewe tu, hakuna kitu kingine. Zamani wasichana tulikuwa tunaona kuolewa ni kila kitu. Tofauti na sasa hivi. Mtu sasa hivi anaweza akafika miaka 35, ukimwambia masuala ya ndoa yani kama unamchanganya, yani hataki. Kwa hiyo nikasema niolewe, kwa hiyo nikaolewa. Lakini wakati nimemaliza nimeolewa nikakaa mwaka mmoja kwenye ndoa, miaka 2 nikaachika, nikarudi Dar es Salaam. Nifanye nini? Nikarudia kazi ya mama yangu ambapo nilikuwa nauza tena chakula Kariakoo. Nauza chakula naenda kuuza kwenye yale majengo wanaojenga magorofa. Kwa hiyo biashara ya chakula kwangu ipo muda mrefu, lakini kwa asiyenijua na asiyejua historia yangu anaweza kuhisi kwamba labda kwa sababu nimemuona Shilole kafanya, labda nimemuona Aisha Bueti kafanya hivyo, akahisi labda na mimi nimeenda kuvamia kitu au kuenda kupoteza, yani kutengeneza, yani kutafuta kiki. Alafu mimi sio mtu wa kiki. Kwa hiyo competition yoyote itakayokuja ikinibidi kucompete nitacompete, lakini ambacho hakina lazima mimi kucompete na compete na wateja wangu ili kuwatengenezea tu chakula kizuri inatosha.
Isha, na mimi hapa Na mimi naomba nikuulize swali lingine labda la mwisho. Watu wamesema thamani hapa kwa kupiga na kutumia daftari imefika
Milioni 100.
Yeah.
milioni 100.
Na bado sijamaliza.
Na bado hapo hujamaliza.
Hapa sijaingiza baadhi ya vitu, yani sijamaliza decoration. Hivi ulivyoikuta leo nitakaribisha kwenye grand opening.
Watu wengi wataweza kujiuliza sasa, Isha alipata matatizo kwa mara ya kwanza, akakaa kando kidogo, na maana alikuwa hana chochote cha kuingiza, hizo hela atakuwa amepata wapi? Labda ungewatoa hofu kidogo, na kuna wengine ambao nao wameshakata tamaa, wanaweza nao wakajaribu wakainuka kama ulivyoinuka wewe hapo.
Kwenye kutafuta pesa inataka uwe na adabu. Pesa haimfuati mtu asiokuwa na adabu nayo. Take it from me. Adabu ni kwamba unapopata 10,000 usimuone Vido kanunua chips za 8,000 kabakiza 2,000. Kama alikwambia nina shilingi 10,000 ukadhani ana 10,000, kumbe mwenzako ana 50,000, lakini ana adabu nayo, hahitaji ile 40, anakutajia 10,000. Si umeelewa point yangu? Kwa kuna maisha watu mara nyingi wanaishi kwa sababu ya fulani, ama nimuonyeshe mtu fulani anione nionekane, alafu kumbe ndani yake anaumia. Mimi nilichokuwa nikikifanya nilikuwa naiogopa sana pesa yangu, lakini kwenye kuniingizia mimi ni mfanyabiashara na bado nilikuwa nafanya wakati nimeacha, nilikuwa nafanya nyumbani, nilikuwa napika na napelekea watu, lakini Mungu alibariki pia nikawa napata tenda za nje, naenda kwenye maulid napika. As you know, sisi maulid yetu tushazoea kufanya ya Kiswahili ya kizamani, tunapika kwenye jungu. Kuna kipindi nishai kupost niko kwenye maulid ninapika hivi, alafu tunagawa kwenye masinia kugawa, tofauti na kuweka kwenye mabuffet. Kwa hizo tenda nilikuwa nazipata sana, lakini pia naenda sana. Mimi ukiangalia clip zangu kwenye Instagram, kwenye maharusi mimi ni sana, kwenye matamasha wanawake hunikosi. Kwa hiyo pesa nilikuwa naipata kwa namna hiyo, na nikiipata pesa yangu ninajitahidi niheshimu ili iweze kuniheshimisha baadaye. Nikipata 200,000, 150,000 nawekeza hapa, 50 naweka pembeni. Kwa hiyo hicho tu peke yake kutengenezea adabu pesa yangu nadhani imenifikisha hapa, na namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa sina tamaa. Siku moja nimemkuta rafiki yangu amenunua dhahabu cheni. Mimi sina cheni of course, ila napenda dhahabu. Nina pete kuanzia hapa hadi huku, lakini cheni sina.
Ulishakuwa na cheni? Uliuza?
Niliibiwa. Kwa hiyo alivyokuwa ananiambia nimenunua cheni 9,500,000. Wakati ananiambia 9,500,000, fundi ananipigia, madam, unajua kuna mbao pale sio na benki nina zaidi ya milioni 12. Nikajiuliza nitoe 9,500,000 nikanunue cheni ili nishindane na huyu, ama nitoe pesa nikanunue mbao ili kesho na kesho kutwa nikae kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifikiria kufanya kabla haujatenda jambo, na usifanye vitu kwa kumfurahisha mtu hivyo, yani usishindane na tembo. Kuna misamba baadaye.